Bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Kazi mzuri ya kuhakikisha kwamba yote yaliyoelezwa kwenye fomu zetu za uchaguzi yametekelezwa, yamehakikiwa, yamewaridhisha viongozi mpaka kufikia kiwango cha kuteuliwa robo saa iliyopita kuwa wagombea halali wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama chetu cha ACT. Kwa hiyo la kwanza kabisa ningependa kuipongeza Tume ya Uchaguzi kwa kazi nzuri. La pili ni kuwaambia Watanzania kwamba sisi watu wa ACT kama vyama vingine tunahesabia siku ya leo kama siku muhimu ambayo inaanzisha safari ya kuleta mabadiliko ya kweli na ya kuyafanya mabadiliko hayo yawe ya uwazi ili kuelekea kule ambako wote tunataka kuelekea mwezi Oktoba tarehe 28 Ikulu. Ningependa pia kusema kwa Watanzania kwamba mchakato huu ni mchakato ambao lazima tuufanye kwa makini, na ningependa kabisa kwa moyo wa dhati kueleza jambo kabla hata sijasema wapi tunakoanzia. Mchakato wa kugombea urais na kugombea ubunge na udiwani unafanyika kote barani Afrika. Na mimi kwa bahati nzuri nimekuwa mwangalizi na mkaguzi wa masuala ya uchaguzi katika bara letu la Afrika, hasa kusini mwa Afrika. Nimeyaona yaliyotendeka wiki hii katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya baadhi ya viongozi, baadhi ya waombaji kutokufanikisha azma yao ya kugombea, hasa katika ngazi ya ubunge na katika ngazi ya udiwani. Ndugu zangu wa Tanzania, na napenda ni apili kwa uongozi wa taifa. Mimi nimeona umwagaji wa damu katika bara hili la Afrika. Kumbukeni tena, uteuzi ni kazi ya watawala na ni kazi ya chama, lakini uchaguzi ni haki ya wananchi ambayo hakuna mtu anaye mwenye haki ya kuichukua haki hiyo. Hii ni zamu ya wananchi kuchagua wanayemtaka. Ili napenda kuliweka wazi kabisa kwa Watanzania. Nimeona damu ikimwagika, nimeona watu wakikimbia nchi zao kwa sababu ya shughuli hizi. Na kwa hiyo ningependa kuapili kwa uongozi wa nchi, vyama pamoja na wananchi. Nafasi hii ni ya wananchi kuchagua wanayemtaka, siyo nafasi ya utawala kuwapa maelekezo, kuwalazimisha, kuwakimbia watu wanaokuja kujaza fomu au kuwashika na kuwaficha sehemu. Jamani, dhambi hii itatutafuna na tutakuja kujutia siku moja. Tusifike hapo. Baada ya hapo, naomba niseme sisi ACT Wazalendo tutazindua kampeni kwenye mji wa Lindi siku ya tarehe 29 ya mwezi huu. Na nimeshosema, lakini narudia tena, nawashukuru sana wananchi wa mkoa wa Lindi. Poleni kwa matatizo madogo madogo mnayoyapata, lakini imani yangu kwamba baada ya hapa masuala haya yatanyooshwa vizuri. Nimeongea na mkurugenzi wa uchaguzi nusu saa iliyopita, na mkurugenzi wa uchaguzi nimemweleza kero zetu na hofu yetu kwa haya yanayoendelea kote nchini, hasa katika ngazi ya wabunge na madiwani. Ameahidi kwamba tume itayatolea maelekezo. Lakini sisi tukishozindua tarehe 29 kampeni, ndio mbele kwa mbele mpaka tarehe 28 Oktoba, sehemu ambayo tutafungia shughuli zetu itakuwa Dar es Salaam. Na Dar es Salaam siku ile ndiyo siku kubwa kabisa, kwa sababu tutakuwa tunahutubia kabla hatujaingia Ikulu. Na tutakapoingia Ikulu nitakaribisha waandishi wa habari tuje tuzungumze postmortem, yani nini kilichotokea katika kipindi hiki, alafu tufanye nini huko mbele. Lakini waandishi wa habari, narudia tena, hiki ni kipindi chenu cha kuonyesha Watanzania uzalendo wenu. Ni kipindi chenu cha kuripoti kila kinachotokea kwa kila anayegombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni haki ya wananchi kujua Kuelewa ili wachague wanayempenda tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu. Sasa wenye kutoa taarifa ni nyinyi. Mtafanya dhambi kubwa kama hamtawapa nafasi wananchi uhuru wa kuchagua. Na uhuru wa kuchagua unaanzia kwenu, kuwapatia wananchi nafasi zote zilizopo, watu wote wanaogombea, nini wanachokisema, nini wanachokihubiri, ili tufike salama. Za kukaa pamoja ili kuleta ushirikiano. Wenzetu Waingereza wana maneno mawili mazuri sana, coalition or cooperation. Sisi hatuna neno la Kiswahili zuri la kueleza tunachokifanya. Mmemsikia kwa mfano Mzee Mrema alishojisemea kwamba sisi katika ngazi ya urais tunamuunga mkono rais. Hajafanya dhambi, hajatoka nje ya katiba, wala hajakosea popote pale. Inaitwa cooperation declaration. Yaani unatoa tu maelezo kwamba katika ngazi ya rais sisi tunamchagua huyu. Hamuhitaji mkataba wa aina yote. Coalition inahitaji mkae, mweke, muandike, mumpelekee registrar wa political parties, mambo kama hayo. Hilo haliwezekani, haliwezi kutokea sasa, kwa sababu kufanya hivyo ni kukiuka taratibu za sheria. Sasa hivi tunachotaka kufanya sisi ni cooperation katika ngazi ya udiwani, katika ngazi ya wabunge, lakini pia likitokea lolote kwetu katika ngazi ya urais, na wananchi wanakuwa huru kabisa wamchague nani. Mimi naamini kwamba wananchi walio wengi ambao hawapo katika vyama, kwa sababu wana haki ya kupiga kura, wananchi walio wengi ambao hawapo ACT, hawapo Chadema na wala hawapo CCM, watatupa kura nyingi sana watu wa ACT. Na pili, lakini pia naamini kwamba watu walioumia hasa kutoka CCM, maana najua CCM, nimeishi CCM, wale walioumia na kuwa wahanga ndani ya CCM safari hii, na nawajua, na ni vigogo wakubwa, watu wazito walioitumikia nchi hii, wale walioumia, nataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha, sio tu kugombea nafasi kwenye ACT, lakini siku ya tarehe 28 na majimbo yao na watu wao wote wanakuja wanaiwekea kura kwenye ACT Wazalendo. Kampeni inaanza dakika hii hii. Si walioumia katika CCM, karibuni.
Kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.